3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 77 ikaasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi.
Afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, kikundi cha walinzi kinachokuja kupandisha bendera ndio hicho unachokiona mbele yako.
Yes, him up.
Kina mchanganyiko wa walinzi, guard commander pamoja na bigula wazamu.
Please. Clear, look up. Please, go, pande. Whip, legeza.
Afande mkuu wa JKU, kulia kwako sasa ni kikundi maalumu cha bendera kinachosindikizwa na walinzi wa silaha. Askari watakaopandisha bendera ni Private Asha Abdi Salum pamoja na Private Yusra Pius John. Wasindikizaji waliokuja na bendera na silaha ni Private Abrahmani Mtumwa Ali na Private Suleiman Bakari Yusuf. Kitendo kinachofuata sasa, wahusika wa bendera wanakunjua bendera na baadaye watapandisha bendera kufuatia milio ya bigula.
Walinzi. Yoko clear, up, look up. Mwendo haraka. Mbele, up, short, yep.
Afande mkuu wa JKU Zanzibar,
Short, yep. Yep, short, yep, short.
kikundi hicho cha kupandisha bendera saa 12 asubuhi kama ni jukumu lake na
Yep, short, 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 yep. Yes, him up. Please, clear, look up. Walinzi wa bendera, mwendo haraka, mbele, tembea.
Up, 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 up.
Heshima, top.
Wa kozi na ziara mbalimbali za mkuu ama wageni wa mkuu wenye thamani ya kupigwa guard of honor. Kikundi cha guard of honor itaingia uwanjani ikiongozwa na Staff
Kulia,
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar.
mwendo haraka, mbele, kimbia,
Guard of honor inatoka eneo walikopata silaha na sasa wanaelekea mlango mkuu ambapo kuna sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya guard of honor. Na kushoto yako walinzi wawili wanaowakilisha walinzi wa double sentry kupokea salamu ya heshima katika guard of honor na baadaye kuikagua.
Guard, go, punch. Guard, go, stop. Stop again, weak. Guard, salamu heshima, top. Guard, stop again, weak. Guard, time sasa. Jambo sababu. Afande mgeni rasmi, gari iliyoko mbele yako imeandaliwa kwa ajili yako, ipo tayari kwa ukaguzi wako.
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, mgeni rasmi mara baada kupokea Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, mara tu maaskari wanapokuwa maangani, wanapopata au wanaposikia mlio huo, wanafanya haraka kuelekea mesi. Lakini kama ilivyo kawaida kwa askari wanaopita mbele yako, wanaotembea smart area, manake utaratibu wanatakiwa watembee kwa kumachi.
Kiongozi aliyoko zamu ambaye kapata agizo baada ya maaskari kupata tu mlio wa hatari, kama unavyoona mwenyewe kibanda kinawaka, basi maaskari wamekuwa haraka sana kwenda kutekeleza tukio hilo la uzimaji wa moto ili usiweze kuleta athari sehemu nyingine. Na matukio haya mara nyingi huwa yanatokea katika kambi zetu mbalimbali au maeneo jirani yaliyotuzunguka.
Guard! Guard! Stop! Guard! Slow! Great! Fight! Guard! Slow! Mheshimiwa Kamarin! Heshima! Stop! Guard! Slow! Belay! Fight! Up! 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 Guard! Kulia kushoto! Yep! Guard! Kwenda pale! Mbele! Slow! Shot! Left! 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 Shot! Guard! Hip up! Guard! Kulia na kushoto! Yep!
Up. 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 Mwendo haraka mbele, tembea. Shot, lia, twende, lia, shot, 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 hip.
Up! Heshima! Stop!
Kulia na kushoto. Yep. Guard. One to the top. Left. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top.
Afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, hatua ya kwanza katika
Guard. Kulia kushoto. Yep. Guard. One to the top. Left. Yep. Top. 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 Yep. Guard. Him up. Guard. Kulia kushoto. Yep. Heshima. Drop. Guard. Silaha. Mbele. Right. Up.
Afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, mara kitendo cha salamu ya tatu ya marehemu, kitendo kinachofuata sasa ni kitendo cha huzuni, kuonesha huzuni kwa mtu ambaye ametuondokea.
Up. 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 Up.
Hicho ndio kitendo cha huzuni, na baada ya kumaliza kitendo hicho, salamu ya mwisho ya marehemu ndio itakayofuata.
Up. Guard. Salamu ya mwisho kwa marehemu. Heshima. Top. Guard. Silaha. Ya bega. Right. Guard. Risasi moja kwa marehemu. Risasi moja. Piga. Cut. Risasi mbili kwa marehemu. Risasi mbili. Piga. Cut. Risasi tatu kwa marehemu. Risasi tatu. Piga. Guard. Silaha. Kate. Right. Guard. Kulia kushoto. Yep. Guard. Mwendo rakab. Left. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep.
Afande
Yep. Top.
Sawa, ambaye ni mkuu wa chuo chetu hichi cha Dunga, chuo cha JKU, wakuu wa zoni, ingawa simuoni hata mmoja hapa, Sio wamekimbilia wapi wakati mimi niko hapa, wakuu wa zoni hawapo. Shtaka hilo. Masio wa vikosi mliopo na wakuu wa viteule vya JKU, wakufunzi wa chuo mliopo, wakuu wa idara au wakurugenzi wa makao makuu ya JKU mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, Mr. Sergeant Major wa JKU naye hayupo, natakiwa awepo hapa. Warrant Officer 2 mliopo, Senior NCOs, Junior NCOs, wapiganaji mliopo, assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa tena leo katika kufunga na kufungua 2 in 1 course ya Bigula kuifunga, ingawa sijaifungua sasa, si nitaifungaje? Na kozi ya Junior NCO mliopo mbele yangu hapo, nimeambiwa 300 lakini 100 hamfiki hapo, mnaniongopea. Sawa. Kwa hiyo kwanza nizungumzie kozi ya Bigula, ingawa sikuifungua, si nani kaifungua, nizungumzie kidogo. Kwanza niwape hongera, ingawa surprise, lakini hongereni sana. Hizi kozi ndugu zangu za mambo ya kijeshi ni muhimu sana. Tusijisahau kuwa sisi ni wanajeshi. Wengine wanasema zumari, hatutaki zumari. Jamani, sisi tumekubali kuitwa wanajeshi. Haya mambo mengine haya tusiyakatae. Wote hapa Waislamu, Wakristo, wote tuna Mwenyezi Mungu hapa, tunamwabudu, sawa. Lakini sasa ukishaingia kazi, kwenye kazi lazima zile ethics zifuatwe. Mwenyezi Mungu naye anajua, sawa. Wewe umekataa hapa kupiga bigula, nimekushtaki mimi, nimekufukuza kazi, watoto wamelala njaa. Wewe unafikiri kosa la nani? Kwa sababu umeingia, umekula kiapo, nitafanya kazi hiyo. Sasa mambo mengine haya, sawa jamani, zima ya saa. Sawa, lazima tukubali kuwa sisi ni wanajeshi. Kama tumekubali kuitwa wanajeshi, lazima ethics za kijeshi zile tuwe nazo. Bila hivyo tutaonekana tuko nyuma mno. Na sisi tunajiita, tunajifananisha na JKT. JKT ile ni jeshi. Haya mambo yote mliyoonyesha hapa yapo. Mazishi ya kijeshi. Na hapo nikwambieni kitu, wananchi, raia wanafurahia sana ya mambo sana, ndipo utazikwa, kwa sababu mambo ya kidini pale yapo, yatafanyika tu, na ndio maana kuna ya kijeshi. Kwanza wanaanza ya kidini kwa sababu ndio ya kwanza, yafuatayo ni ya kijeshi. Tunamaliza kwata pale, linapigwa bigula, kuna heshima, ile ni heshima kwa serikali. Na wewe umekula kiapo cha kuitii na kuilinda serikali, sasa unazikwa pale kwa heshima. Wengine wanaandika kwenye husia kabisa, mimi nikifa nizikwe kijeshi. JKU lazima tuwe na bendi yetu, sawa eh? Kwa hiyo kuhusu bigula tutanunua, bajeti ya kozi lazima, na hii tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu kazi ngumu sana kupuliza ile, jamani, sio mchezo ile, sio utani lile dude. Kwa hiyo lazima tuangalie kuhusu posho, Maposho yote hayajatoka, lakini muda wote yatatoka, lakini lazima bigula katika mazingira magumu kwa kuanzia lazima tuwaweke. Wakati tunatafuta modality, kwa sababu lazima utunge, utafute, uweke kwenye category gani. Sawa, mkuu wa chuo, tutafute ili tuwaweke na wao wapate wajisikie kuwa ile kazi waliochagua si ya bure. Sababu wengine hawaitaki, wanaikimbia. Kwa hiyo lazima tuwaone. Kuhusu bigula. Sasa bajeti nimeshazungumza, motisha nimeshazungumza, ununuzi nimesema mwezi huu usishe, tuwe nayo yetu. Kama mmeazima hayo waambieni, nafikiri tutapo tarehe kama ya leo sidhani kama tutawazima tena. Kwa bei niliotajia, lakini narudia, kwa bei hiyo niambie, mlete invoice yanunuliwe haraka. Na makao makuu, wale wakurugenzi wa makao makuu, ikiwapendeza tunaondoka na mmoja leo leo. Sawa jamani, ili makao makuu watu wajue kama pale tuko saa 10 makao makuu. Unajua juzi niliitwa sehemu nikaambiwa inatakiwa uhamishwe saa 10. Tuhamishwe pale mjini. Nikaambiwa nyinyi kuna mji bila ulinzi? Kaambiwa hamna kitu kama hicho. Hakuna mji bila ya ulinzi. Kwa hiyo wakanielewa. Najua raia wanaelewa sana mambo ya ulinzi. Sana. Sisi ndio hatujithamini, lakini sisi wanatuthamini mno. Sasa baada ya kusema hayo kuhusu bigula, leo tarehe 23 Januari 2022, sawa eh? Nafunga rasmi kozi hii ya level 3 bigula hapa Dunga Chuoni.